Goons this morning, and they have beaten up the state gentleman. He's been badly hurt, and as a result, we called an urgent meeting of the members of the NEC who are present within Nairobi. I wish to report that we've sat down and we've made the following decision. Number one, we want to say that whatever happened yesterday was unfortunate. The political party called UDA has a constitution, clear party structures and organs within which decisions are made, and therefore somebody cannot come to the party and declare himself or herself an official of the party without following the laid down party procedures for him or her to be the position they declare they belong to. And therefore, we want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution, and therefore you cannot come here and declare yourself a particular official without following the necessary party structures. Number two, we again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today and the goons that have been brought to the party headquarters to bring chaos. Therefore, I wish to announce that we are going to have a National Executive Committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. I wish to assure all our members that as the NEC, we shall make sure we resolve those matters in a fair and best way possible, and the party will be back on its feet, and that we will not allow what we've seen happen to continue. So be rest assured that we've taken this matter very, very seriously and will take the necessary action on Friday after the National Executive Committee meeting, and we'll be able to announce to our members and to public the decisions of NEC, because that is where decisions are made. Our decisions are not made in the streets. Our decisions are not made through political hooliganism. Our decisions are made by the laid down organs of the party and structures. Ningetaka kuchukua hii nafasi niseme ya kwamba jana tulipata jamaa mmoja ambaye alikuja kwa chama hapa UDA headquarters, anajiita Joe Kalendi. Joe alikuja na akafanya press conference akasema yeye ndiye Secretary General wa chama cha UDA. After that, leo asubuhi amerudi na pia tukapata political goons ambao wamekuja na wakamchapa vibaya sana, na amekuwa injured kiasi ambayo sisi kama party officials hatujafurahia hata kamwe. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kusema kama National Executive Committee members ambao tumeweza kuwa hapa katika chama leo asubuhi kusema kwamba tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama, na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya UDA. That is a UDA constitution. Katika hiyo constitution tuko na structures na tuko na organs ambazo zimeundwa na hiyo katiba ambayo ilipitishwa na membership wetu katika National Delegates Conference. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba tunakashifu hiyo tabia na tumwambie huyo jamaa pole sana kwa yaliyokupata, hatujafurahishwa na hayo, lakini huwezi jiita SG bila kutumia the necessary route ambayo tuko nayo kama chama. Pia leo wale waliopiga huyo Joe Ni political goons ambao wameletwa walete shida hapa kwa chama. Hiyo pia tumekashifu kusema hatutakubali chama yetu iwe inaongozwa kwa nia kama hiyo. The party of UDA ni chama ambayo inafuata sheria, ni chama ya amani, na hatujawahi ona kitu kama hii imefanyika katika chama. Kwa hivyo tumesikizana kwamba tutaita an urgent NEC meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa. Tutaangalia vile iliwezekana kufanyika and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party, na tutahakikisha kwamba hiyo decision imefikia wananchi ndio waweze kujua decision ya chama. I want to assure members wa chama yetu ya UDA kwamba chama itaendelea kuwa imara and we'll make sure hii tabia haitaendelea tena. So ni hayo tu kwa sasa. Mpaka Friday, that is when we shall give you more information. Asanteni. Nimeongea kwa Kiswahili na tutaki maswali kwa sababu siwezi sema maneno ambayo haijapitishwa na NEC. Yes.
Na mtazamaji, makao makuu ya UDA, kwa sababu ya muda umetutoroka, nafikiri tumezungumza mengi kuhusiana na waziri. Matumaini ni kwamba yale ambayo mmezungumzia pengine yatazingatiwa. Pengine maoni yenu tu kuhusiana na haya ambayo yamejiri UDA kwa dakika moja moja ili tukamilishe. Swali la kizushi tu kweli, chama tawala kimevamiwa, kuna uwezekano mtu kwenda kujitangaza katibu mkuu katika makao makuu kama ilivyoshuhudiwa jana pasi na kupata ushawishi kutoka mahali fulani, na hiki ni chama tawala. Martin,
Chinua Achebe alisema ukiona yule unamuita mbweha ameingia katika mboma, amepitia katika shimo yenye imetengenezwa na mbwa ya hiyo boma, hawezi pata njia ya kwenda huko kama hajui.
hiyo boma
Huwa nasema hivi Nimrod, unaona kwa siasa mwananchi anakuwaga yeye ndo anaenda huko. Kwetu kuna msitu tunaita Mount Kenya, tulikuwa tunaenda kuwinda. Mwananchi anashika mbwa waende wakawinde, lakini huwa tunasema wakati unaenda kuwinda bweha ama yule sijui anaitwa gendere wa pori, yule the wild dog, wakati unaenda kuwinda hao msituni na uko na mbwa, wewe ndio hauko katika hiyo, kwa sababu hao wote ni cousins.
uko katika hilo kundi, wao ni hilo kundi moja, wanaweza kukugeuka.
Hao wanaweza kukugeuka wakakukula. So kwa hivyo lazima sisi kama wananchi tujuage kwamba wakati tunaenda kwa hizi siasa, sisi ndo tuko nje, hawa wote ni cousins, na lazima tuangalie kwa hiyo macho, otherwise inakuwa ni kama kipindi.
Naam, naam, asante. Dr. Hassan, umekuwa mwanasiasa. Cleophas Malala yuko mashakani ama hayuko mashakani?
Rafiki yangu ako mashakani leo kwa vile hajui nani anampiga. Malala mimi najuana na yeye vizuri sana, na ni muhimu kuelewa kwamba wakati kama huu si wakati ambayo chama tawala iwe na matatizo. Serikali yenyewe saizi kuna matatizo mengi ambayo vijana wetu walikuwa wameandaa hapa awali, na sasa ndio serikali wanaanza kushughulikia. Na tukianza ya chama, basi humaanisha kila mahali kumewaka. Ya pili, kuna vile Gavana Barire alisema kwamba chama kama hii iko na desturi ama nidhamu ambaye jinsi ambaye mtu ofisi anaweza akachukua ama apate cheo.
Barire kapata cheo
Na unajua kulikuwa na elections ilikuwa inaendelea kabla Gen Z hawajaanza maandamano, na wakati hiyo walikuwa wamesimamisha. Pigo ya pili walikuwa wamepata ni kwamba chairman wa election wa UDA ambaye alikuwa chair wa KRA, kotini iliondoa yeye kwa mamlaka.
mamlakani,
Kuna shida mingi ambayo chama imeanza kuwa naye, lakini tukiangalia vizuri vile ambaye, vitu ambaye zimetendeka jana na leo ni kama vile ambaye vijana wetu walikuwa wametenda bungeni. Ni lazima kuna mtu ambaye ako ndani huko amepanga hiyo ya kwanza, na wale wengine wamepangwa kutoka mwenye ambaye ako ndani pia akaleta.
pia
Unajua wanasiasa lazima wawe na genge ambaye ina Inapeana inaitwa nini, dominance yao. Lazima waijue kwamba mwanasiasa fulani ako na anaweza akatitisha ama atetemesha watu fulani ama viongozi fulani.
Naam. Kwa ujasiri ambao ulionekana jana kwa Joe Khaled ambaye alisema kwamba ni katibu mkuu, sidhani kama ni jambo linaweza kufanyika katika chama tawala, haswa makao makuu, bila taarifa hata kumfikia rais ambaye ndio party leader. Na hiki ni chama amekiweka moyoni karibu sana. Hata ukiangazia wale anaoweka katika nyadhifa za utawala, amehusika pakubwa.
Wanasema hayawi hayawi huwa. Nadhani kwamba safari ya Malala kuondolewa kwenye kiti cha ukatibu mkuu wa chama tawala umewadia. Lile ambalo lilifanyika jana sio jambo la kawaida. Na ukichunguza jinsi Ababu Namwamba alivyoondolewa kwenye ukatibu mkuu wa chama cha ODM, Sifuna alijitangaza peupe akasema sasa mimi kuanzia leo mimi ndiye katibu wa chama cha ODM.
Chama cha ODM.
Na kweli hadi sasa Sifuna ndiye Magareri Langat, baba Babu naye alichukua.
Pia nakumbuka wakati wa Magerere ilikuwa hivyo hivyo. Naam.
Kwa hivyo mpaka sasa Sifuna ni katibu baada ya kujitangaza bila ya uchaguzi.
Naam. Naam.
Na hivi vita sio vita vya chama tu. Kuna lazima wanasiasa wakongwe na wenye chama wanaozozana kupitia kwa haya makundi, ushawishi mkubwa kupitia kwa haya makundi wawili.
Na wenye ushawishi.
Lile la kushangaza ni kwamba mwenyekiti wa chama ambaye ni gavana Cecily Mbarire analieleza taifa kwamba siyataki maswali, nahitaji kufanya mkutano Jumatano nini Friday kwa Ijumaa kuhakikisha kwamba yale ninayoongea yameidhinishwa na chama. Umevamiwa kwako, unahitaji mkutano kujua kwamba huyu ni mwizi. Kama lile kundi la jana lilikuwa ni kundi la wahuni, simtangaze kwamba ni wahuni, tumewafukuza.
Naam. Naam. Ama kujua kama ni mtu halisi aliyekuja jana.
Kwa hivyo mwenyekiti anasema kwamba
Lakini
Naam.
lile kundi la jana sijui, huenda likawa lilikuwa limetumwa, lakini mnipe hadi Ijumaa niweze kujua.
Naam. Manake kama amekuja leo na ujasiri mpaka kujeruhiwa, ni kumaanisha kwamba kuna mambo yanatokota. Lakini nafikiri tuachie hapo daktari, naambiwa tumalize kwa sekunde.
ni moja tu, lazima nikumbushe moja tu, nikumbushe tu moja wa Kenya,
Men in black
Kwa sekunde.
sekunde moja tu kwamba siasa ya Western ndio hapa inachezwa.
kila mahali.
Oparanya na Malala, unakumbuka wakati wa campaigns walikuwa upande njia pana na walikuwa wameongea mambo yao.
Naam. Njia panda. Na sasa hivi hawezi kuwa
Pamoja.
Sasa Oparanya amechukuliwa waziri. Inaweza kuwa pia upande hiyo ya njia ya
ni njia ya kusema kwamba
Condition.
kusema kwamba huyu hatuwezi kuwa na yeye.
hatuwezi kuelewa. Asante.
Kuna mambo mingi kisiasa.
Zuia hapo.
Asante.
Wakili Ken Echesa, Daktari Isaac Hassan Harun na vile vile Martin Choma, nasema asante sana kwa kutusaidia kuendesha mada yetu ya leo toka tulipoanza kuzungumzia masuala ya msasa wa mawaziri, na hivi sasa tumekamilishia kwa makao makuu ya UDA kutokea mtafaruku. Mengi zaidi tutazungumza katika siku za usoni, lakini hapo kesho bila shaka macho yote yatakuwa yanaangaziwa katika majengo ya Bunge ambapo kamati maalum, kamati ya uteuzi, itakuwa inawapiga msasa mawaziri 20 walioteuliwa kuhudumu katika nafasi ya pili katika serikali ya Kenya Kwanza. Usiende mbali, tutakujuza mengi zaidi baadaye.